Inakuwaje mzee?
Bwana poa, nakwaje?
Tuko vizuri?
Sana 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 sana.
Naona kwanza umependeza sana Msaga Sumu.
Sijua mzee wa sumu ndo zangu hizi kawaida. Naambia bwana.
Msaga Sumu, wewe mmoja kati ya wasanii ambao ile singeli ya mwanzoni mwanzoni kabisa wanaita singeli radha umeianzisha, na sasa hivi kumetokea singeli mbalimbali, singeli michano na nini, lakini wewe kama founder uko hapa hivi. Singeli ya sasa hivi kwa jinsi ambavyo inaelekea na mpaka ilipo unaionaje?
Naweza kusema niko vizuri. Mimi ndo mwanzilishi wa muziki huu, lakini mpaka dakika hii kuna kuendea kuko vizuri na kusema kuko vizuri, nilikuwa peke yangu. Sasa hivi tuko watu kama 800. Ina maana vizuri, na wapo wanaofanya vizuri wako wengi tu. Kwa hiyo hapa peke yake naweza kusema vizuri. Sema japo kuna baadhi bado hawajakuja kwenye, lakini kwa 100% tuko vizuri kwa sababu sasa watu wanasafiri, wanafanyaje? Ni vizuri zaidi naweza kusema umepanda hatua.
Kila siku amekuwa akiongezeka wasanii mbalimbali wa singeli, lakini ukisema wale waanzilishi, crown inakuja bado kwako, Msaga Sumu. Unafikiri kwa nini bado watu wanahitaji sana kutaja jina lako wewe kama mwanzilishi wa singeli, ukizingatia pia kuna vijana wengi sana ambao wanakuja sasa hivi?
Kwanza kama ulivyosema, kwanza ni mwanzilishi, lakini la pili mimi ndio mwenye, naweza kusema ndio mwenye muziki ambaye nina hiti nyingi toka hapo kitambo mpaka sasa hivi. Kwenye game niko kitambo mwanzilishi, lakini ambaye ndio nina hiti nyingi kuliko, naweza kusema kuliko singeli yote. Hilo ndio kinachofanya mimi bado nisisahaulike na bado Msaga Sumu wajue kama ndo mtu ambaye mwanzilishi wa muziki huu.
Huwa nasikia tu jina Msaga Sumu. Hem, tupe kwa uchache historia ya neno Msaga Sumu. Unajua Msaga Sumu ni mtu ambaye anaonekana kama mtu ana roho mbaya sana, anasaga mpaka sumu. Ina maana hata kuwa mtu ni kitu cha kawaida sana.
Msaga Sumu ni jina simple tu. Msaga Sumu nilipata kutokana na mimi nilikuwa kabla sijaingia kwenye muziki, nilikuwa ni mfanyabiashara wa mitumba, naweza kuzungumzia. Kweli kwa napenda nguo ikitoka sumu, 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 Msaga Sumu, yani kali au ibane nguo hii mzuri, nguo hii kali, nguo hii hivi.
Yaani kwamba kali.
Hata kuna kujua mambo ya maskani nini, oh Msaga Sumu. Na isitoshe pia kuna mchezaji mpira, mimi nishapitia kwenye mpira, japo nilikuwa sijabahatika kucheza timu kubwa hizi za Uswahilini hizi, Selemani Msaga Sumu, vitu kama hivyo. Kwa hiyo ndio jina limekuwa, bado yake nikaja nalo hadi kwenda kuimba hapo.
Kwanza ni shabiki wa timu gani? Simba au Yanga?
Mimi kwa kweli Yanga, mimi niko Yanga.
Au Yanga. Juzi wamewachapa Simba pale 2.
Watapata tabu sana wasipojitathmini, wataumia kila mwaka. Natakiwa wajitathmini kwanza.
Hii ni mara ya pili sasa. Simba wamechapa juzi, Yanga wamemchapa juzi Simba 5, alafu juzi pia ikaja 2. Kwa hiyo ni 7. Hata yule admini wa Yanga naona pia aliweka pale 7.
Kwa mbili.
7-2.
7-2.
Ina maana hii Yanga nani Simba sasa hivi ameshakuwa kibonde wenu.
Yaani wajitathmini na wajitathmini, watulie viongozi, wafurahishe washabiki wao, watafute wachezaji wazuri, wasipate wachezaji wa kuungaunga. Unajua tatizo la Simba kuna washabiki zao wenyewe ndio wanaofanya Simba iwe mbovu, kutokana wanawaaminisha washabiki. Baadhi wanasema Simba mzuri, msimu unaanza tu Simba sijui iko hivi, Simba sijui iko hivi. Sasa ndio kinachowaponza, matokeo yake wanajisahau, timu kumbe mbovu. Mataka sasa kwa staili hii watapata tabu sana, kwa sababu najua washabiki wale bado wapo. Mtu kama timu mbovu usema timu hii mbovu, unaona, lakini kusema timu mbovu unasema mzuri, utapata tabu. Naaminisha watu, kwa hiyo ukishaaminisha watu matokeo yake ndio yanawakuta, watapigwa sana kama ngoma asipojirekebisha.
Watapiga kama ngoma kama mandonga.
Kama ngoma watapigwa sana.
Turudi kwenye singeli. Sasa hivi kama nilivyokuambia mwanzoni, kama kumekuwa na ongezeko la wasanii wengi sana wapya wa singeli. Na wengi hao ambao wapya wanaingia sasa hivi inasemekana wanaimba sana matusi, yani hawatumii tafsida kama ambavyo nyie mlikuwa mnatumia zamani. Unahisi ni kwa nini hawa vijana wapya wanatumia sana maneno direct moja kwa moja, akiimba tu unajua kama kalenga kitu fulani. Sio kama nyie ambavyo mlikuwa mnafanya zamani mnatumia tafsida mpaka mtu aje afikirie anajua kwamba kumbe alikuwa anamaanisha kitu fulani.
Ubunifu ndio unakuwa mdogo. Unajua watoto wengi wanajua ukitukana au kukimbiza nenda kule nenda huku ndio wajua ndio show au ndio kujua mziki. Haupo hivyo. Mziki ni mashairi, mziki ni heshima. Unaweza ukafanikiwa kwenye maisha, lakini ukiwa tu papala papala huwezi kufanikiwa na utakuwa bado uko mdogo tu, kwa sababu matusi hayaruhusiwi katika nchi yetu, kwa sababu ni kioo cha jamii, lazima wafundishe watu wengine waone. Kwa hiyo watapata tabu sana. Inatakiwa mziki mashairi, mziki kukubali wale waliokuzidi ili upate vitu. Hivyo tu mziki
Tangu umeanza singeli, na nikizingatia singeli ambayo ulikuwa unafanya ni singeli ladha ambayo pia ina ujumbe ndani yake.
Ni msanii gani wa Singeli ambao unaona kabisa huyu anafuata nyayo zangu, yaani haimbi mambo haya matusi wala nini, lakini anaimba ujumbe ambao kidogo anaweza akawa anafuata nyayo zangu katika wasanii wa kizazi kipya wa Singeli?
Uongo zambi, kunifuata mimi au kunifanyisha na mimi itakuwa sio kweli. Msaga Sumu atabaki kuwa Msaga Sumu. Sema tu kumbe wapo wasanii wanaofanya vizuri, wako wengi tu ambaye unaona kabisa kwamba huyu ngoma hii hivi amefundisha. Nazungumzia Makabila, nazungumzia Bwax, nazungumzia Sholo Mwamba, nazungumzia kuna kina Manifongo, Izemani, Sudi, Tamimu. Ndio maana unaona kwenye namba pale hawaongezeki, wako wao wao, kutokana wao ndio wanaweza. Hao wengine wanakuja sasa hivi hawa chipukizi inakuwa ni ngumu sana, ndio maana wanapata tabu. Kwa hiyo ukiwa mbunifu, ukiwa una utunzi mzuri, ukusikiliza waliokuzidi, unapata hit nzuri.
Kwa ukiwa mbunifu, ukiwa unaandika vizuri.
Vizuri mashairi, na kikubwa kuheshimu ambaye waliokutangulia. Kuheshimu kumbe yule ni mkubwa kuliko yangu mimi, unafika mbali.
Hivi kutana na shabiki anakuambia kwamba Msaga Sumu yule ni mwandishi wa Singeli sawa, alianzisha Singeli sawa, lakini ashapitwa na wakati. Sasa hivi hapo akina Sholo Mwamba, akina Manifongo, akina Bala MC, wewe unamwambiaje? Kwa sababu ukizingatia wewe ni father, mmoja kati ya waanzilishi kweli wa Singeli, unamwambiaje akisema kwamba Msaga Sumu ni msanii wa Singeli wa zamani?
Narudia tena kama nilivyoongea, mimi na msanii ambaye nina hiti nyingi. Unajua mimi nilitengeneza wakati naanza muziki, unaanzisha hii singeli. Nilitengeneza. Kwa nini nilitengeneza? Nikajiweka hapa. Kujiweka hapa wenyewe imefikia pahala mpaka mwenyewe sasa siipiku ile standard niliyoiweka. Nazungumzia kumbe nina hiti nyingi. Mimi naiti shemeji, naiti mwanaume mashine, naiti kitu gani, naiti popo, naiti maua, naiti kizibo. Hizo zote ndani ya mpya na zisio kwa mpya pia. Kwa hiyo ambaye ndio maana unaona mimi miaka yote. Wewe sasa chukulia mfano. Matamasha kama haya, Msaga Sumu yupo hayupo? Tamasha ya kiserikali ya mama yupo hayupo?
Yupo Kizimkazi.
Sasa unajua kwa sababu gani? Hiti ambayo nilitengeneza, mimi nilitengeneza hiti nyingi kuliko ambayo watu wanakuja. Ndio shida inakuja hapo.
Kwa kumbe shida kwamba Msaga Sumu akatengeneza inti nyingi sana.
Kuliko mtu yoyote. Kuliko mtu yoyote. Na ndio shida iko hapo. Kwa hiyo hapo lazima utapata tabu, kwa sababu kila ukipiga utakuja utafanyaje utafanyaje, mwisho wa siku nakutana na hiti yangu tu iko pale, ndio shida. Kila ukija nakutana mwanaume mashine, unakuja unakutana na shemeji, unakuja unakutana na popo, unakuja unakutana na kizibo, unakuja sijui unakutana na kitu gani, unakuja unakutana na sasa hiyo inakuwa inakupa shida. Ndio maana kila ukiangalia saa nyingine mimi na kwa kweli Msaga Sumu asije, lakini kila ukikaa haya utamleta nani? Hatunaleta hawa, lakini Msaga Sumu nyimbo yake ipo juu au iti watu wanaikubali, ndio iko shida hivyo.
Wewe kama mfalme wa Singeli, ukiangalia kweli Singeli ndo mziki ambao unaweza ukatupeleka sisi kimataifa, tukatambulika kimataifa, kwa sababu ndo mziki ambao ni wa tofauti Tanzania, ukiachana ile Bongo Flava ambayo sisi tumeizoea.
Kwanza wajue huu ndio muziki wa Kitanzania. Sema yachokuja shida mipango. Uongo zambi, mnyonge mnyongeni, mnyonge mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Bongo Flava wenzetu wana ujanja ujanja afu wana watu. Sisi ngine tumekosa watu ambaye wa kutuweka international. Lakini muziki kama unazungumzia kama uko nje muziki imefika na watu wameenda. Nazungumzia Meja ameenda, Sholo Mwamba kaenda kupiga show Ulaya, Bwax kaenda Ulaya, si unaelewa? Watu wengi wameenda. Ina maana mpaka kwenda Ulaya muziki umefanyaje? Umefika. Shida inayokuja sisi hatuna mipango. Hatuna mipango ya kwenda wenyewe. Miziki yetu ipo lakini wenyewe ndio kwenda ndio shida. Kwa hiyo vitu kama hivyo ndio vinakuwa na mtu kukusimamia au labda anaweza kusema kumbe wadau kwa support, vitu kama hivyo. Kwa hivyo ndio vinaleta shida, lakini muziki kwa kupenya umepenya kabisa.
Hapo hapo hao wasanii ambao umewataja wanaenda nje kufanya shows wa Singeli, mara nyingi huwa tunaona tu poster wakienda nje wapi, lakini huwa hatuoni hizo show ambazo huwa wanaziperform. Sasa wewe unaenda kufanya nini kule? Kwa sababu tunategemea kwamba msanii wa Singeli akienda nje tuone zile show, hata kama ni kwenye club akiwa na perform, tuone basi hata ile crowd ya wasanii ya mashabiki ambao wakiwa na performia, hatuonagi hizo. Wao inakuwaje hizi show za wasanii ambao wanaenda kufanya show nje wa Singeli afu hatuoni clip?
Show anazifanya na zinaonekana. Shida kumbe kama nilivyokuambia, Bongo Flava ana vitu kama vitatu au vinne vya kufanya show zao zinaonekana. Kuna zingine pia Bongo Flava hatuzioni, za uongo uongo tu, janja ujanja. Lakini Singeli mara nyingi wewe ukiingia hapo sasa hivi ukiandika tu Makaveli show Ulaya Makaveli, utaona show nyomi, watu wanacheza, yani unaona kabisa wazungu wanavyolindima. Sema ndio kuna mambo kama hivi social media, watu labda wapo, unajua ile kama hivyo ma YouTube nini. Yani naweza kusema Singeli baadhi Wamejiongeza mitandaoni kama ninavyozungumzia kama Dulla Makabila, na ndio maana Makabila kila anachokifanya huwaga wanakiona kwa uwepesi kuliko sisi, kutokana yeye kashaingia kwenye mtandao ambaye yeye ndio mtandao muda wote ndio vile, lakini sisi wengine tulikuwa kwenye mtandao tujiweka sana mbele mtandao. Sisi tuliamini sana washabiki wetu wa huku huku Uswahilini. Hiyo ndio shida. Kwa hiyo hata wengine wanapofanya show kule, yani sio kama Bongo Flava, kidogo mtu kajiposti, kidogo mara hivi vile. Ndio unaona uzidi umekuwa hapo, lakini kwa kweli show zinaonekana na wanafanya vizuri zaidi.
Chemistry ya msanii wa Singeli akiwa ana perform kwenye stage inatengenezwa na DJ na msanii mwenyewe, au msanii mwenyewe tu anavyojiongeza vile ndio chemistry inatengenezwa? Ili wewe unalionaje?
Nashirikiana. Mfano kama mimi DJ wangu anaweza kanipigia biti, lakini pia naweza nikamwambia biti hapa sitaki uweke vitu hivi, nataka biti uweke hivi. Na yeye pia anasema kumbe bana mimi nataka tufanye hivi. Kwa hiyo kuna ushirikiano, lakini ushirikiano huu msanii ndo anakuwa yuko zaidi kuliko DJ, kwa sababu DJ ni kama unampangia tu, piga ngoma hii, piga ngoma hii, lakini pia tulia. Pia naye DJ kuna pati yake anacheza kujiongeza, na mimi pia nina pati yangu kujiongeza ili washabiki wapate burudani.
Basi sawa, tumepiga story nyingi sana Msaga Sumu, waambie wale mashabiki zako na wale watu ambao wanasema kwamba Msaga Sumu abaki tu kuendelea kuwa kama king, lakini hawezi kushindana na hichi kizazi kipya cha wasanii wa Singeli.
Ameweza kusema tu kumbe wengi wanaonifuatilia wananijua, kumbe bado niko imara, midude bado inatoka na wategemee tu miezi hii kuna ngoma zitatoka. Ngoma sio kwamba haitoki, madini yanatoka, lakini stand niliyoweka ndo kubwa ambaye inashindwa kuifika hata mwenyewe na hawa pia wanaokuja. Na ndio maana nakuta kila matamasha mimi sikosi. Kwa watu wanazimisi burudani na burudani kweli inazimisi, na mimi ndio mtu wa raza. Kwa hiyo ndio mambo yako hapo. Kwa hiyo naweza kusema washabiki wangu waendelee kunifuatilia na bado vyuma vipo, na kama kawa kama kalambwanda, yani haina kutilitili, vile vile tu kama kitambo kile yani.
Shukrani sana mzee wangu.
Bwana, mimi nashukuru sana. Tuko pamoja sana.
Spotlight.